هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم.
Naam, assalamu alaikum popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Shuhadaa Media, karibu katika kipindi cha vijana, kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali kijamii, kisiasa na kiuchumi. Lakini pia ni kipindi ambacho tunajadili mada tofauti tofauti, lengo uweze kujifunza ni namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi. Andamana nami Latifa Mohamed kuanzia mwanzo wa kipindi hadi tamati. Na kwa siku ya leo tutajadili mada inayosema ni sababu zipi zinazopelekea kijana kutokufikia malengo yao? Sababu zipi zinazopelekea vijana kutokufikia malengo yao? Ni hapa hapa ndani ya Shuhadaa Media. Karibu. Kabla hatujaanza na kipindi chetu moja kwa moja, kwanza kabisa tunapaswa kujua kijana tunayemzungumzia ni kijana wa namna gani ama ni yupi kijana. Tukianza, neno kijana limekuwa na maana pana na limekuwa likipata tafsiri mbalimbali kutoka katika kila taifa, jamii ama tamaduni fulani. Kijana ni mtu wa miaka 15 hadi 24. Hii ni tafsiri ya Umoja wa Mataifa. Lakini mathalan nchini Tanzania kijana ni mtu wa miaka 18 hadi 35. Nchini Tanzania anatambulika kuwa kijana ni mtu wa miaka 18 hadi 35. Yaani baada ya baligh ama mabadiliko ya maumbile toka utotoni kuelekea utu ukubwa. Hiyo ndiyo maana halisi ambayo tunaweza kusema ni kijana. Haya, tuangalie sasa ni sababu zipi ambazo zinapelekea vijana hao kutokufikia malengo yao. Kama ambavyo tumeona kijana ni mtu wa miaka 18 kwa hapa nchi yetu ya Tanzania. Ni sababu zipi ambazo zinapelekea sasa hali hii ya kutokufikia malengo yao? Sababu ya kwanza, kukosa nidhamu ya matumizi ya pesa pamoja na muda. Kukosa nidhamu ya matumizi ya pesa pamoja na muda. Utajiri wa kwanza duniani ni matumizi mazuri ya muda. Ukitumia vibaya pesa zako pamoja na muda, huwezi kuyafikia malengo yako. Sababu nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia kwa siku ya leo ni aina ya marafiki uliokuwa nao. Sababu nyingine ni aina ya marafiki uliokuwa nao. Inaweza kukufanya ushindwe kuyafikia malengo yako ni marafiki. Hapa nazungumzia marafiki wasiokuwa na tija kwako. Ukiendekeza kuwapa nafasi marafiki wa design hii wasiokuwa na tija kwako, basi huwezi kuyafikia malengo yako. Lakini sisemi pia usiwe na marafiki. Unaweza ukawa na marafiki lakini wenye ushawishi na ndoto zako. Sababu nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia kwa siku ya leo ni kukimbilia kila fursa inayojitokeza mbele yako. Kukimbilia kila fursa inayojitokeza mbele yako, lakini huku unasahau kama ulikuwa na malengo yako mbeleni. Sio kila fursa unayoiona inakuja mbele yako kuwa ni ina manufaa kwako. Lakini pia fursa mpya zisikuharibie malengo yako, ewe ndugu yangu. Kitu kingine ni changamoto za afya pamoja na elimu. Unapoweka malengo yako huku ukisahau kuitunza afya yako, utaishia kutumia muda wa kutekeleza mipango yako kutibu afya yako. Pia unapoweka malengo yako, pia hakikisha unajali afya yako. Na katika elimu, unapoweka malengo yako usisahau kujiendeleza kielimu ili uendane na mabadiliko yanayokumba dunia kisayansi na kiteknolojia. Kitu kingine ni visingizio. Visingizio pia inaweza ikawa ni sababu ya kutokufikia malengo yako. Pia ukiwa ni mtu wa kupenda kusingizia mambo mbalimbali, huwezi kufanikiwa katika kuyafikia malengo yako. Yaani kwa mfano, unaposema sina pesa au rais kabana, wazazi wangu hawakuniwekea misingi, au namna nyingine unaweza ukasema labda serikali hainijali na pia sina hela. Hizo ni sababu ambazo zinapelekea kutokuweza kuyafikia malengo yako, kwa sababu unakuwa unategemea kitu fulani kwa mtu fulani na sio kujitegemea mwenyewe, na ndipo utakapoweza kushindwa kuyafikia malengo yako. Unachotakiwa ni kupambana ili uweze kuyafikia malengo yako na sio kwa kusingizia. Sababu nyingine tunaweza kuangalia kwa siku ya leo ni kukosa uthubutu.
Unaweza kuweka mipango mizuri lakini ukakosa nguvu ya uthubutu, yaani nguvu ya kujaribu kufanya. Sababu nyingine inaweza kutufanya tusiweze kufikia malengo yetu ni tamaa. Tamaa inaweza kutufanya tusiweze kufikia malengo yetu. Tamaa ya kutaka kufanya kila kitu bila kuweka vipaumbele katika malengo yako, basi inaweza kukufanya usiweze kufikia malengo yako. Baki wewe kama wewe, tamani kuwa kama mtu fulani, lakini sio kwa kumuiga mienendo yake aliyopitia, basi kwa staili hiyo utaweza kuyafikia malengo yako. Jikubali wewe kama wewe, lengo tu ni kuweza kuyafikia malengo yako. Kisababu nyingine ni uvivu, uoga na kutokujitambua. Uvivu, uoga pamoja na kutokujitambua. Lazima ujitambue kuwa wewe ni mtu wa pekee sana, na lazima ujue kuwa kama hutafanya wewe, hakuna mwingine anayeweza kufanya. Naam, mpendwa mtazamaji, mpaka kufika hapa kipindi cha vijana hakina la ziada. Natumai umeelimika kwa haya machache niloweza kukujuza. Sasa basi, kazi ni kwako kuweza kutafakari na ni vipi utafanya ili uweze kuyafikia malengo yako. Kwa haya machache nilokuambia, shukran kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofikia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Kumbuka, usisahau kusubscribe, pia kushare na magrupu mengine. Naitwa Latifa Mohamed, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
يا سيدي.